Huku kuna joto, jasho hapa papa.
Yaani umepanda bei sasa unasikia joto.
Huyu mama nitamsolola.
Msolole we usiniguse.
Saa hii niko na hii kijiji ni pesa ngapi kama hii ni
Hakupata usingizi.
Hakupata usingizi.
50 by?
Hakupata usingizi.
Mtu akupata usingizi anaweza kuwa amekuja hivi amevaa hivi
Hii ni kama eka ngapi hii kijiji hivi?
Anakunywa
anasikia raha.
Naweza
pombe,
Si pombe
wanunua wote
amekesha.
anakunywanga.
wote, naweza yani mwanzo wewe katikati ya hii
Hapati pata usingizi hiyo.
We sikusikii.
program hauko.
Samuel Ali unajua time saa hii.
Time factor. Chelewa sana bana. Anyway,
Unamsikia huyo mama anaongea kizungu.
We
nimekuja
Yaani pesa yangu unakunywa pombe, unakuja unaniongelea mimi kizungu.
nilikuwa na
Pesa yangu
kula.
pesa yako kivipi?
unakunywa pombe, unakuja unaongea kizungu.
Sema.
Mimi nimesema nishamaliza mimi, nishamaliza mimi,
Sema. Sema. Sema.
Ni kitu gani
Sema.
nishamaliza mimi.
inaendelea hapa? Ni kitu gani inaendelea? Mbona mke wangu yuko hivi?
Si anataka bendova.
Ha? Mamake?
Anaanza kunisingizia ati ananitaka.
Mamake Sofia.
Waambie hawa si wamenifanya,
Ati ananitaka na mimi simtaki.
Nini mbaya?
wamenidhuru sana, wamenidhuru sana.
Wamekufanya nini?
Hebu muone venye ananiwekea, mimi sitaki bibi.
Eh? Wamekufanya nini?
Muange.
Mamake Hamisi ana shida gani huyu?
Sasa unaongelesha wewe wa makofia.
Wewe unaongelesha mtu mcheka kuwe obvious.
Eh?
Wa makofia.
Mbona huyu mwenzako kila mara wapenda kumfanya nini?
Sasa
Sasa anamfanya aje mtu mwenye mguu itembei?
Sasa shida ni nini mke wangu? Mimi
huyu
Mulisa ulimkoroga na makofia zako.
nashangaa shida ni nini mke wangu? Mimi nimetoka kazini namuona yuko hivi. Na si kawaida yake huyu mwanamke.
Wewe unakuwa na kazi. Eh?
Huyu mwanamke hawezi pigia mtu magoti huyu.
Ati ananiambia ati ananitaka, ati ndiye ameshaniwekea, mimi sitaki.
nashangaa, huyu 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 huyu, hawa wawili hawa wanajua hawa.
Hapana, mimi si huyu mwanamke hawezi pigia mtu magoti.
Mimi na amenipigia.
Ngoja.
Unaona nikipiga hii kifua amenikuninia.
Ngoja. Nyinyi, mimi ndio huu mzee wa huu mji na haitawezekana kabisa munitambie na mji wangu, kijiji changu hiki, watu wa huu mji wananijua mimi ni nani.
Tukutambie nini?
Waonyeshe, waonyeshe kabisa uchawi wao ushindwe.
Mimi naitwa Mzee Makofia.
Makofia.
Sasa unasema
Sisi ndio tulikuwa
Mimi mwenyewe
onyeshe na uko chini.
juu.
huyu mwanamke hamuwezi mfanya kitu chochote.
Si bwanangu anakuja, nimewambiaje bwanangu akija atawasha moto hapa
Mimi
Fanya hivi.
leo.
nimesema mimi ndio mzee wa huu mji.
Hey.
Makofia. Bibi yako mwenyewe unamwambia yeye ndo alifanya hii.
Huyu mwanamke ana vita sana na huyu.
Mlimfanya mguu haifanyi. Mkamkoroga akili sasa ajui hata ako wapi, ajui hata sisi ni akina nani.
Huyu mwanamke mnamkoroga sana.
Hawajui sisi
Sasa
Tunamkoroga.
tuliwahamisi hata wanapita pita.
Wewe si ulikoroga mke wako. Tengeneza huyu.
Unafanya nini wa makofia? Fanya yote.
Ehe.
anuka mamake.
Okay.
Mimi hamtakuwa mnanichezea huu mtaa. Huu mtaa ni wangu.
Ni wako lakini hiyo makofia itafanya kazi.
Huu mtaa ni wangu.
Ehe.
Raundi hii kutaeleweka.
Huu mtaa nimesema mtaa ni wangu.
I wish Mama Hamisi angekuwa.
Hey, niliwaambiaje?
Ningependa Mama Hamisi angekuwa na macho aone kitu mnafanya.
Niliwaambiaje? Hey, likuwa hamnitambui nyinyi.
Angekuwa tu na macho ajionee.
Sasa sharudishwa hai hai mzima mzima sasa.
Sasa wacha nichukue kiti niwaelezee sasa ile
Unataka
Mume wangu twende
kitu.
kukaa na sisi, unakaa na sisi ukituambia nini?
nalo. Che, ona.
Hapana, hamwezi nifanyia hivi mke wangu. Mimi ndio mzee wa huu mji.
Mume wangu.
Mimi
Mama Hamisi angekuwa na macho angejionea sasa.
ndio general wa
Mume wangu.
Juu labda tukisema kidogo akuwa anatuamini.
huu mji.
Hawaamini nini kama nyinyi ni nani? Mume wangu.
Mimi
Tulimuua Hamisi, bado hawa tu waue.
ndivyo.
Kwa sababu hawa. Hey.
Huyu ataenda karibuni, huyu ataenda karibuni.
Nakwambia wote wao waliokuja nao haututoshi.
Hiyo haiwezekani. Mimi nakwambia sahihi wamenipanda kichwa. Mke wangu mnamfanya kitu kama hiki. Eh? Jambo la kwanza, huyu mwanamke huyu. Huyu mwanamke alikuwa na vijipesa sana, anacheza cheza machama nini nini, watu wanasema mimi nampenda, nilikuwa nampenda sana huyu mwanamke. Nimekaa na yeye, watu wanasema ati oh, yule amekalua chapati nini nini. Huyu mwanamke anamwambia nipatie pesa na mimi ili tufanye project vizuri, tuwe pamoja, yani tuwe pamoja.
Ehe, na amani, na amani.
Ama upate hata maulevi.
Lakini huyu mwanamke yeye eti haniamini mimi.
Yana mdomo.
Eh? Na mimi sitakubali eti mimi huu mji ni wangu na huyu mwanamke ni wangu, alafu yeye ako na pesa, mimi sina, kwa sababu eti mimi nimeoa bibi mwingine, yeye sinipatia pesa.
Kukuliko.
Eh.
Sisi tukose pesa kwa nini?
Hiyo kitu inaniuma sana. Hiyo kitu ndio ilifanya tupoteze yule mtoto. Yule mtoto alikuwa kiburi sana, anamsikiza huyu mamake.
Mtoto mgani? Mtoto mgani?
Si huyo mtoto wake mwenye anamsubiri.
Kwani mtoto gani? Si,
Okay.
Huyo mtoto wake mwenye anamsubiri sasa. Wacha
Mtoto mgani mama?
Si ni Hamisi.
niwaambie, huyu mimi nishamweza kitambo.
Hamisi.
Hamisi alikuwa kiburi, kila kitu tukifanya yeye amtetea mamake.
Huyu mimi nishampiga kofia zangu, asikii kitu huyu.
Kila kitu tukionelea amtetea mamake.
Tunaongea hapa lakini hakuna kitu chochote nakuwa.
Akili yako. Akili yake imeenda.
Ah, akili yake imeenda.
Hey.
Akili yake imeenda.
Yapigishwa nduru na zile zenye tulifanya.
Imeenda.
Ona yona mazungu yangu huko.
Ni madawa zinatembea. Sasa kale katoto yule mtoto Hamisi, mimi nilikuwa nikimwambia mambo yangu, Hamisi hanisikizi.
Yona vile vimiliki kama vyetu vile.
Anamsikiza mamake 24 hours, 24/7 anamsikiza mamake.
Mamake. Kabisa.
Mimi ile kitu inaniuma, mimi ndo mzee wa hili boma, alafu mtoto wangu mimi hezi kuja nisikiza mimi, anamsikiza mamake kwa sababu gani?
Hakusikizi.
Eh? Mimi ile kitu ndo ilinitia uchungu, kabidi nikamfanya vile yule mtoto.
Ulimfanya nini?
Nilimpatia huyu mamake aende naye huko amalizane na hizo issue.
Si yeye amesema ulikuwa. Sasa mama ofisa tusikii.
Ni nani?
Tumemchapa makofia.
Nilikuwa na ni vivi vitu tofauti nafanya mwenyewe, hata nimwambia nini, mimi ndo mzee wa hili boma. Huyu hawezi nipanda mimi kichwani.
Sasa mnampigisha manduru.
Na unaona miguu hiyo.
Hata tembea kabisa yule. Hata tembea huyo.
Nitamfanya mambo hadi haya masikio haya asisikie. Sasa hii asikii huyo.
Hasikii tayari. Hasikii. Hasikii.
Mimi ndo mzee wa hili boma.
Yatutambia nini yule?
Kama huyu mke wangu hata nisikiza mimi.
Alafu wakomeshe hawa kuja hapa na
Hali ni hiyo hiyo.
Sio mulianza na theluji.
mastatu yako kuniweka mimi statue mimi.
Tulianza na theluji, nilimkula mwenyewe mtoto wangu. Nilimla mimi mwenyewe kumtoa ili pia mimi niwe na pesa. Kwa nini huyu mwanamke anakuwa na pesa anakuja kunitambia hapa kwa nyumba? Eh? Namuomba pesa mimi hataki kunipatia pesa.
Sasa mnamfanya nini?
Namwambia nipatie pesa.
Si mwache atulie. Mnamkoroga.
Nipatie pesa nimjengee yule bibi mwingine pale. Huyu mwanamke ana pesa hataki kunipatia. Ndio mimi inabidi sasa.
Pesa hizo nikajengewa. Onaje gorofa yangu ile?
Nilikula yule mtoto ili nimjengee huyu mwanamke na pia ishi na raha.
So ni
Eh. Watoto pia wasome shuleni.
Ati mume wangu, hatusiongee na hasira.
Ah.
Yaani usikii uchungu kama vile mimi nasikia uchungu, yani unaweza
Tuongee na
Mimi uchungu niko nao, niko na overdose ya huyu mwanamke kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ananinyima mimi pesa.
kula mtoto wako. Wewe usinipigie microphone wewe.
Hii ime overdose sasa.
Sasa
Ninawaambia kile kinagaubaga, hasikii huyo. Mimi nimemfunga kila kitu.
tulimla mtoto wake.
Nilimkula, nilimkula.
Wakubali. Na hakuna msaada atapata sasa hivi.
Na mimi ndiyo mzee wa hiki kijiji.
Hata hawa bado hawatamsaidia.
Na hiki kijiji changu mimi sitakubali mtu yoyote aje alete.
Siliwaambia mimi. Hati mwaniweka mimi
Nikuulize, ndio hata ni vizuri hata tusikii. Ndio tunaona asipotusikia tunaelewana vizuri sana. Sasa nikuulize, huo mwili wa Hamisi uliweka wapi?
Sasa tuweke wapi? Mwili si tuliwapata wale wazee sita.
Huyu alikwenda hifadhi. Huyu ndo alihifadhi huo mwili.
Wazee sita.
Huyu.
Sasa wewe ukamwaga acid na ukasema nyinyi kijana hauna ile uchungu ya mzazi.
Mzazi gani? Mzazi gani?
Mimi nasikia uchungu kwa sababu huyu mtoto anisikizi mimi hapa kwa mji.
Wewe na uchungu.
Huyu mtoto anamfukuza huyu mamake, anamwambia atoke hapa akanunua boma nyingine, na hii boma wakati mimi ndo nimeinunua mimi. Unaona? Hii boma nimenunua mimi na nimejenga mimi.
Umenunua wewe siku gani wewe? Ulinunua hii boma siku gani?
Mamake ananinyima pesa mimi.
Si ni yetu sote, si sote ni kwa mabibi.
Eh? Hii haiwezekani. Mimi lazima pia niwe tajiri.
Kwa nini hataki mimi
Ndio maana nikamtoa ule mtoto kwa Illuminati, niwe na pesa pia. Nikamjengea huyu nyumba gorofa pale. Nataka kumnunulia gari sasa hii karibuni.
Waionaje?
Huyu tutamnunulia wheelchair.
Hauna huruma.
Hapo tushamaliza.
Hauna hata kautu.
Ananihurumia na nini mimi? Ananitesa wakati huu mimi napata tabu.
Wewe umeteswa na nini?
Hanipi pesa, anasema ti mimi nimekaliwa chapati na huyo bibi.
Hivi nyinyi mwasikia raha wakati mimi najikwarua kwa rua hapa mimi?
Mimi ninaweza kaliwa chapati. Mimi si
Wewe ni nini yako tumechukua?
Wewe ulikuwa mwasikia raha wakati najikwarua kwa rua nyinyi mkichukua mali zangu mkizipeleka.
Mali yako tumechukua gani?
Hey.
nimesema huyu mwanamke hamtamweza.
Kwa hivyo umejua kuna kitu yako imepotea.
Sana.
Ni bibi ya master wa kijiji.
Oh. Sana.
Hiki kijiji ni changu.
Mara ya pili hiyo. Kiwaangalia.
Huyu akinisikiza haya penye mimi nataka, yeye pia atakuwa shwari kabisa.
Mambo atakuwa shwari.
Sasa unataka kufanya nini?
Unataka nini? Haya basi ulishachukua.
Nilimwambia huyu mwanamke hii mali tuigawane kati kwa kati, nimpe bibi mdogo pisi yake na wewe pisi yako. Hataki, nipe pesa basi niende nimnunulie mahali kwengine, kwa sababu
Akupee pesa, si umesema ulitoa ule wa kwanza Illuminati kakupea pesa.
nilisimamia mtoto mimi.
Kwani ilikupatia pesa ngapi?
Wakati alininyima pesa mimi ndo ilibidi sasa tuje tukae na mamake Sofia tujadiliane. Nikamwambia haya maisha mamake Sofia mimi yamenishinda, ni magumu, alafu ule mke wangu ule wa kwanza hataki kupeana pesa na pesa anazo.
Ni magumu.
Tufanyeje? Akanambia sasa tutafanyaje kabla hatujapata mtoto hata mmoja mimi na huyu. Nikamwambia mama, sasa itakuwaje? Nikisema natoa hiki kizazi chako, itakuwa sasa si raha kwangu mimi tena.
Hatutapata kitu.
Lakini ule mke mwingine ana watoto.
Kizazi chake. So ulikuwa unataka kutoa kizazi chake.
Mimi nataka kutoa hii womb.
Ya huyu.
Hata ngoja niketi chini kabisa tu yaongelee.
Alikuwa nafikiria, lakini nikaona zile pesa sasa.
Wewe pia yako inataka kutolewa, uko sawa.
Nikaona zile pesa za Illuminati mimi nitazienjoy vipi?
Yaani uko tu sawa, umri yako ilikuwa itolewe.
Sawa, sikizeni.
Pesa lazima tuzienjoy tukuwa na mtoto.
Haya mambo yenu. Hebu ngoja kidogo nikaangalia mtoto juu amelala, nione mtoto anaendeleaje.
Nikabidi nichukue theluji, nimchukue theluji nimpeane, nipate pesa za kumjengea huyu mwanamke na nini na kufungulia biashara, kwa sababu huyu mwanamke anielewi.
Naja leo.
Fungulia mama Hamisi.
Tukielewana Kila kitu kitakuwa sawa. Lakini aache mambo ya kumwingilia ingilia huu mwenzake pia. Anampeleka mbio. Na mimi nikisema nipewe, nikisema nataka kitu nipewe kwa sababu mimi ndo mzee wa huu mji. Yule mtoto alinikosea heshima sana, ndo na mimi nikabidi sasa nimpatie adhabu kali sana.
Wewe unajua, kwanza nikuulize, hii kofia yako, hii kofia yako ya masetani hii, jana ulifanya nini?
Hii ni kofia ya king.
Ukaingia
Usione hivi, usione hivi unasema hii kofia si ndogo.
Haki Mama Hamisi, ningependa
Hii kofia ni kubwa. Hii kofia ina uwezo wa kubeba watu 300 na tusafiri.
Mama Hamisi, ningependa
Uwezo wa kubeba kwanza. Mark, niligundua hii kofia bibi wa pili ya juu.
Hii ni ndege. Hii kofia hawezi jua, hii ndio siri yangu.
Ajui
Hii ni ndege ambayo tunaweza bebana hapa tuende Amerika, Nigeria, turudi hapa.
Mama Hamisi, ungekuwa tu unaweza nisikia.
Hii inabeba watu zaidi ya 300.
Hii kofia, hii kofia, huyu mtu alivaa kofia na akapotea,
Hii kofia
Akaburuka.
akaenda, alifanya 1 2 3 4 5 6.
hakusikii huyo, hakusikii huyo.
Ni sawa, anisikii.
Nimemduu, nimemduu kitambo sana.
Ni umemdu Mama Hamisi, huyu mtu popote ulipo, huyu mtu
Umi tiraro in the hair.
Nimekwambia huyo nimemduu.
aligonga kofia mara sita kwa kichwa akapotea,
Mimi ndo mzee wa huu mtaa, huu mji,
Anaumi tiraro kwa hewa.
akapotea, akaenda.
mtaa wote wananijua mimi ni nani.
Mama Hamisi, popote uko unisikie, ndio ujue una deal na mchawi.
Huyo hasikii kitu. Huyo nimemjambia.
Kama unaweza uweza kunisikia.
Unajua kujambia, nimemjambia, nimemduu.
Huyu mtu akapotea akarudi na 1.5 million.
Hiyo ilikuwa pesa yangu ya akiba yangu ya maisha. Hiyo pesa ilikuwa nimeweka ya akiba yangu ya maisha. Hiyo pesa
Na alikuwa anataka kutupea ili tunyamazie hii story.
hasikii huyo. Huyo nimemjambia.
Penye yako huko penye mumemnyambia, sijui penye umemnyambia huko, Mama Hamisi huko, kama unanisikia, huyu mtu kofia si ya kawaida.
Huyo nimemweka hapa. Mama Hamisi,
Na hii kofia najua kuna nguvu yenye iko kwa hii makofia yako, na tutaipata hiyo nguvu na tutaitoa.
hii kofia sasa
Mume wangu songea huko nikae.
hii kofia nikisema natoa permission sahihi, tutapanda sote kama boti tunaenda Zanzibar.
Mume wangu songea.
Sahihi sahihi. Nikisema sote tunapanda.
Inaenda.
Tuko kidogo hapa, inapanda watu zaidi ya 300.
Mama Hamisi, haki ungekuwa kama wange kunyambia, ungekuwa unaweza sikia kitu inaendelea.
Huyu nimemjambia, yani nimemweka hapa.
Hawezi sikia huyo.
Asikii huyo.
Asikia nini?
Huyu ndo atakuwa queen wa hapa.
Okay, yani atakuwa queen wa hapa.
Wakinisikiliza mimi tukielewana vizuri.
Ni kuseti.
Ha?
Hii kofia yako unajua si kofia ya kawaida.
Kivipi?
Si ni kofia tu hii.
Kivipi?
Wewe unajua hii kofia ni kuseti.
Hii kofia nimenunua Kongowea. Hii kofia ya kawaida ya
Ya kawaida, si ndio?
Kofia ya huyu mtu
mtumba.
Leo
Hii
inaburuka.
haijatoka Botswana.
kofia mamake si unafua kila siku?
Sasa leo haijatoka Botswana.
Ha? Hii kofia nilinunua Kongowea rafiki yangu.
Sasa leo haijatoka Botswana.
Rafiki.
Si ulisema imetoka Botswana?
Botswana ni nani na?
Ziko mbili hizi.
Ziko mbili.
Ziko mbili. Rangi moja.
Mwambie.
Rangi moja gani?
Hii nyingine
Yaani wewe pia unafuanga lakini hujaijua.
ziko mbili. Kwani vipi?
Haifuliwi, hii ni ile ambayo haifuliwi.
Oh.
Ulisema imetoka Senegal.
Si unasikia? Au
Ulifanya nini jana?
Nini? Wapi?
Alif, kuna nini?
Wapi?
Ulifanya nini jana?
kwa meeting yenye alituita kando, huu unajua alifanya nini?
Ulifanyaje?
Alifanya nini sijui.
Anakuficha. In fact anataka
Sema ukweli.
Wanaficha mimi?
kukumaliza.
Mamake Sofia, sasa umeanza kunipanda kichwani. Umeanza kunipanda kichwani.
Jana kulikuwa na nini jana?
Sasa kwa nini tokea lini masikio yakavuka kichwa? Hayo maswali yenye unaniuliza wewe, umepata nguvu gani ya kuniuliza?
Mimi najua wewe hunificha, lakini mbona leo umenificha? Mbona leo umenificha leo?
Kuhusu nini?
Ya hayo ya jana.
Waulize hao. Mimi nasema nini?
Kuna nini?
Kuwe na nini?
Mwambie about Buruki.
Hii ni private jet.
Tuambie.
Hii ni private jet.
Anafanya leo mburu.
Mamake Hamisi, hii kofia si unaijua hii?
Hii kofia si kofia ya kawaida, kila siku iko pale
Hey.
Eti mamake Hamisi, mamake Sofia.
nyumbani.
Hii kofia si unaijua hii?
Private jet hiyo.
Hizi ni kofia ya kawaida.
Hii
Hii ni ya kawaida.
Haya, hebu vaa hiyo kofia mara sita uone.
valia mara sita.
Vaa ukitoa mara sita uone.
Usifanye hivyo mke wangu.
Ah, mbona anakukataza
Si
Usifanye.
kufanya?
kila siku naiona kwa nyumba
Hii ni ya kiume haiva.
Mbona anakukataza
hii kila siku.
Hii kofia ni ya kiume haivaliwi na mwanamke.
Ndio unaona, hatutaki uvae uende nayo shopping.
Ukivaa hii kofia mke wangu utachukua talaka.
Kikwetu kivaa kofia ya bwanako, wapa watalaka warudi
Mama Hamisi,
Hiyo kofia
kwetu, kwetu.
Hatutaki
ungekuwa unaweza
ukijaribu kuivaa utachukua
uvae uende nayo shopping.
nisikia Mama Hamisi penye huko.
talaka. Talaka na kuletea kwenu sio hapa.
Vaa hiyo
Mama Hamisi,
Hii kofia ukijaribu usijaribu.
kofia mara sita uone kitu itafanyika.
We.
Kimijikenda tufai kuvaa kofia za bwana sisi.
Hapana, enda huko na mamijikenda zako na matakataka.
Hii kofia ni ya
Mama Hamisi,
Vaa kofia mara
mzee wa mji.
popote ulipo penye unanisikia,
sita uone.
Ndio hiyo.
bwanako anavaa private jet.
Hasikii huyo, nimemjambia huyo, nimemswaraga huyo, hasikii kitu.
Anasema amekunyambia huyu mzee anavaa ndege kwa kichwa.
We,
Mimi ndio
Sikiza.
Kwanza ndege inabeba 256.
Tulidongoa mara sita, haezi sikia.
hii.
Na bado
Na mguu hawezi tembea.
Mkafanya Hamisi. So wewe ni machungu ilifanya ukamaliza Hamisi.
Mimi machungu ndio ilifanya mimi huyu mwanamke nimkosee. Kwa sababu huyu mwanamke hataki kunielewa mimi.
Machungu ya kukosa maji.
Ngoja nikwambie, machungu sana ni Hamisi ya siku za mamake.
Kwa sababu gani? Wewe unasema kwamba mimi nimekaliwa chapati na mwanamke mwingine, nikikuomba pesa, nipe pesa nikafanye project zangu ama tushirikiane. Hutaki, eti oh, mimi najuduka na makaa nacheza chama, wewe kazi yako sijui ni kuchukua pesa zangu kupeleka mwanamke gani? Mimi nikuletea mwenzako hapo mje msaidiane.
Mwanamke yule. Mimi ni mwanamke tu,
Eh?
Kwani wewe kazi ya mwanaume si ni kufanya kazi?
wewe ni mwanamume. Ah, ngoja nikuulize, kama yeye aniita mimi mwanamke, yeye ni mwanamume. Na ndio maana litabaki kwa kiziwi.
Kabisa.
Mwanaume ndo anafaa kufanya kazi ama mwanamke?
Halitasikia.
Mwanaume anafanya kazi, lakini huyu mwanamke amenizidi na pesa, na mimi namwambia, yeye anasema umekaliwa chapati.
Kwa biashara ya makaa na kuuza bajia.
Mimi nakaa chapati. Mimi mzee wa kijiji, mimi siwezi kaliwa chapati.
Mzee wa
We,
Huyu mke wangu mwenyewe anajua.
kijiji.
Ndio mzee mtaa.
nikuulize, unataka kusema huu mzee wako si mchawi ama ni mchawi?
Si mchawi.
Msitamani kofia nifunge mara tatu.
Si mchawi.
Basi
Sasa hii ukiwa umelala hapa chini nini kimekuamsha?
Huyu bwana madua yetu tu sisi
Kitu gani? Mdua.
Mimi nimekwambia
tunajua. Dua zetu.
Mimi niko na dua kali.
chukua hiyo kofia uvae mara sita kwa kichwa.
Alafu wacha niwaambie. Kwani ngoja niwaambie,
Atachukua talaka.
Talaka gani?
ngoja niwaulize. Kwani hawa wanafikiria hichi kijiji chetu chajua mambo hao wenyewe hao pengine wana hichi kijiji ni cha wachawi.
Nakwambia kuna mtu ataumia. Kuna mtu ataumia. Mimi sendewi kinyume.
Nisikufiche, nikuweke wazi.
Mimi siibiwi.
Hichi kijiji ni cha wachawi.
Kuna mtu ataumia.
Nani ataumia?
Hebu itanda katoto kako hapa. Ukaguse tu hivi, katakuwashia moto.
Oh, sema. Si mara ya kwanza tumesikia hiyo. Lakini pia wewe ujue pia sisi tumekuja hapa hata kwanza wewe ulituitia watu wa kijiji on Sunday tukifanya nini?
My friend, nakwambia hiki kijiji
Wajua hata wao wenyewe wanajua pia sisi si wachache.
Hiki kijiji
Uchawi yetu ni ya kimataifa.
Wanajua pia nyinyi ni wachawi ndio maana.
Wananiheshimu mimi ndio maana
Wanajua nyinyi ni
Unaona pia wewe hii
hawakuji.
wachawi ndio maana.
kofia hii.
Na mbona
Hii si ya kawaida.
Wananiheshimu mimi ndio maana hawakuji.
naona tumewashinda sasa, tumelichoma choma na saa hii.
Wanajua mzee wa boma la sita yuko hapa.
Na saa hii
Wananiheshimu mimi ndio maana hawakuji. Wanajua mzee wa boma la sita yuko hapa.
yuko hapo.
Sasa mmekubali.
General of this county.
Sisi ni wachawi. Boma yetu obvious ni ya
Mzee.
Mmekubali nyinyi wachawi na Hamisi nyinyi ndio mlimaliza.
wachawi.
Nataka kusikia kumtoka kwa mdomo yako. Si umesema wewe ni gangari mzee discount.
Hebu mwambie usimfiche bwana, usiwafiche
Sema.
Hapana.
nawe. Usiwafiche hawa.
Hapana.
Sema.
Mimi sikiza, mimi hapana, mimi sina uchawi, lakini mimi viko vilinge.
Uchawi wao hapa hauwezi. Wanaleta uchawi hawa.
Huyu bibi yangu alinipeleka mahali na mimi sasa huu sahihi. Hawanambii kitu hawa. Mimi nimekwambia mimi ni mzee wa kijiji cha sita.
Kabisa.
Wewe fanya hivi. Chukua hiyo kofia uvae mara sita uone kitafanyika.
Mimi si mchawi.
Hiyo nayo mila yetu haiwezi.
Aki mama Hamisi ulipo ungeweza nisikia.
Hiyo nayo mila yetu haiwezi.
Ungekutana na maajabu. Saa hii afadhali utarudi utaona tu bwanako kitu anafanyanga.
Usijaribu.
Nini? Ala.
Eti?
Hey,
Na huyu mama na huyu mama na huyu umekuja?
Samuelo.
Umekuja sasa wewe mwanamke.
14 supu.
Toa hizi vitu zako 14 supu hapa.
Leo. Umekuja.
Bado mko watu wangu.
Mtu wako leo.
Kiti tafadhali, peni tajiri kiti ya keti.
Leo wewe kitakuramba.
Niambie shida zenu.
We.
Acha nimpatie.
Nipe kiti, nipe kiti bana.
Nani?
Unampa kiti nani
Nipe
Wewe
wewe mama?
kiti.
unapatia kiti kana?
Unampa kitakuramba leo. Kuna kukaa hapa kwa mji wangu.
Mbona kimrambe?
Mimi sikuelewi.
Pigeni onda kenye mnapewa.
Ni watu gani mnaniletea hapa kwa huu mji?
Mambo mama, hujapona unaendeleaje lakini?
Ongea na mtu masikii.
Kunyi
Chamwelo.
Ati asikii huu tena.
Chamwelo.
Basi nimemletea.
Ma.
We.
Ma.
Huyu.
We. We, mbona unamwangalia hivyo? Ni nini yenye ako nayo yako?
Ma.
Huyu mama, huyu mama.
Rada, uko poa ama ni tuende zetu misa? Hata sina nafasi ya kukaa, nimekuletea vitu
Huyu mama, unakumbuka?
Nini?
zako.
Unakumbuka?
Nimekumbuka nini?
Lakini
Si useme asikie.
Huyu mama.
pesa, makaratasi, pesa,
Kuna nini kwani?
Hamna.
sina time ya kuwaste huku.
Eh?
Ni mgeni hapa.
Alifanya nini?
Hamna kiti tafadhali please, simameni wewe, simama niketi bana, pesa.
Huyu ni mgeni. Wewe mama, wewe mama, wewe.
Wakachukua mwenyewe bwana
Nini?
Kitakuramba.
kiti.
Nani akusimamie?
Nakwambia raundi hii kitakuramba, utakuwa kama huyu mwenzako.
Nani? Kachukua mwenyewe kiti bwana.
Hey,
Raundi hii kitakuramba, utakuwa kama
Samuel hata umenunua gogos.
pesa.
nitakusiaga.
Eh?
Pesa, drink kidogo. Ai.
Chamwelo.
My name.
Wacha kunishika.
Say my name.
Pesa yangu hailiki. Pesa yangu
Samuel.
Eh?
hailiki.
Say my name.
Pesa yako iliki.
Pesa gani hiyo?
Eh?
Pesa gani?
Pesa gani?
Samuel.
Eh?
Oh,
Pesa gani?
Yes, yes.
kwa hivyo ulipatia bibi watatu pesa.
Oh.
Hapana, hapana.
Ma.
Pesa gani hiyo?
Hakuna si pesa.
Hamunielewi nyinyi.
Kuna vitu vingine vinaendelea.
Si pesa ni nini? Vitu gani?
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa
Huyo mama amekuja kutoka wapi?
Na umetoa wapi kitu?
heshima bibi.
We Samuel.
Unaimba nini hiyo?
Umerudisha? Umerudisha ama umekuja kutuonyesha?
Umenunua hadi simu na gogos.
Umerudisha ama umekuja kuchukua zingine wewe mwanamke? Wewe mwanamke wewe.
We, ni nini uko na machungu na huyu ni nini yako alichukua? Nini yako alichokichukua?
Vipi vipi Buda, shida ni nini?
Buda.
Zimepungua, unaniongeza ngapi?
Mimi ni Buda, mimi ni Buda kwanza huyu mwanamke ananikosea heshima.
Nimepunguza 400,000 tu.
Mimi ni Buda.
Umepunguza ngapi?
4 laki.
Kwani wewe ni mama?
Unajua maana ya Buda we?
Wewe ni mama.
Mimi ni mwanaume, mimi ni babu wa mtu, si
Nimekuwa
We, mbona
Buda.
Wacha ongee shengi yake.
unaumwa? Mbona unaumwa?
Wacha ongee shengi yake.
Huyu mama kwanza nilisema sikanyage tena.
nimekuletea kitu, nikununulia hii.
Unamnunulia na pesa gani? Unamnunulia na pesa gani hiyo?
Weka chini.
Eh?
Pesa gani?
We,
Pesa gani hiyo unanunua
Pesa
pesa ya nini?
nayo?
gani?
Mbona mwongelea pesa hapa mimi sielewi.
Eh?
Wewe ukitaka nisichue siri nitasema ukweli.
Wewe kitakuramba.
Niseme ukweli?
Siri gani?
Gani?
Ukweli.
Gani?
Eh.
Huyu mwanamke kitamramba. Nimekwambia kitamramba.
Vichua yeye ni mguru.
Kuna nini hapa?
Niseme ukweli.
Yeye ni mguru.
Mm.
Wako wageni wanakuja wengi, kuna wageni wanakuja wengi wengi.
Chamwilu hadi nguo umenunua mpya.
Mimi nakwambia ametoka wapi huyu mama?
Ah, wewe wanionaje lakini
Wewe mama
Ushatumia pesa ngapi?
4, 400,000 tu peke yake nimeguza tu 4.
kitakuramba wewe.
Nimekujia zingine ziongezeke, sitaki zipungue.
Nani anakuwa kukupea hiyo nne?
Ay.
Si wanaruka kwa eh?
Anaruka.
Eti umekuja kuongeza kitakuramba nakwambia.
Mm. Mm.
Hailiki.
Niongeze hizo 4 nipaondoke.
Hailiki.
Uendeleaje lakini wewe sasa tunafanyaje wewe?
Nakwambia pesa hailiki hiyo.
Unajua sina time.
Unajua unafanya anacheka kwa kitu.
We, mbona mimi sijui habari ya hiyo pesa?
Time ndio sina. Simu tutakuwa tunaweza ongea na
Hiyo habari ya pesa sijui.
Hapana, si pesa.
video call.
Mm.
Unajua mambo ya
Ulinificha, si ndio?
Si pesa mamake.
video call.
Mhm.
Pia simu
Sasa nielewe nini mimi?
Wana pesa hawa wako na
nimekununulia mimi nina yangu. Eh?
Mhm.
Au angelesha mtu mwenye hasikii wewe.
Kwani
Chamwelo,
pesa.
aongei huyu?
Sanamu hilo.
ushamaliza 400,000.
Sanamu huyo.
Nataka niongeze. Hapo zimepungua.
Eti unasema nini wewe mama? Uongezwe, umekuja kuongeza.
Mm.
Si uniongeze ama niseme?
Eh.
Kitakuramba.
Kwani hapa pana nini jamani?
Muna huku kuna joto, jasho hapa hapa.
Yaani umepanda bei sasa unasikia joto.
Huyu mama nitamsolola.
Msolole.
Huyu mama nitamsolola.
Mbona labda vizuri?
Rudisha.
Mbona hapa kwa
Ah, mbona
Rudisha.
pesa hapa? Mbona kwa tajwa pesa?
asololwe? Mbona asololwe?
Rudisha.
Mm.
Rudisha.
Mbona asololwe?
Rudisha.
Mm.
Alafu mbona muangalia na hivyo?
Mhm.
Kuna nini? Pesa hizo pesa ni za nini?
Pesa ziko na watu.
Hizo pesa ndo nahitaji hizo pesa sasa.
Mateso imekuisha sasa.
Hakulala.
We, usiniguse.
Sasa hii niko na hii kijiji ni pesa ngapi kama hii ni
Hakupata usingizi.
Hakupata usingizi.
50 by?
Hakupata usingizi.
Mtu akupata usingizi anaweza kuwa amekuja hivi amevaa hivi
Hii ni kama eka ngapi hii kijiji hivi?
Anakunywa
anasikia raha.
Naweza
pombe,
Si pombe
wanunua wote
amekesha.
anakunywanga.
wote, naweza yani mwanzo wewe katikati ya hii
Hapezi pata usingizi hiyo.
We sikusikii.
program hauko.
Angalia wewe.
Wewe
Mhm.
Wewe mama nimekwambia.
anyway, pesa zangu ziko save, niko nazo najibebea mwenyewe.
Yaani unapatia mwanamke huyu pesa kuliko kunipatia mimi pesa
Umekuja kuongeza. We mbona unasimama?
Mbona
wewe.
Kuna nini hapo ndani?
Mm?
Hapo kwa kipochi ni nini?
pesa zangu ni zimepungua.
Pesa. Wewe mama umekuja kuongeza pesa, umekuja kuchukua pesa nyingine?
Nataka kununua hii kijiji pamoja na yani kila ati kijiji ya 6,
Oh.
Kwa
kijiji ya 7.
Munaona sasa?
hivyo wewe upeana
Mm.
Unaona sasa?
Nataka kununua mpaka ya
pesa
Mbona
7.
umeenda kule
anaumwa?
Unamuona sasa?
mbona?
Ah,
Ah.
Nini?
machungu ya huu ni gani?
Huyu sasa kama
Unaona sasa?
Hiyo pesa ni pesa
Mm.
aongei hizi
gani?
Mimi mji wangu hauuzwi.
vitu kweli atajua kuzi ama nichukue vipi?
Anakuja kununua mji kivipi?
Wewe kwanza.
Mm.
Wewe kwani wewe mama umerejesha
Nimefanya nini?
Nataka kukuangalia vizuri na macho juu
hiyo pesa ama umekuja kuongeza mengine?
Hebu
sikuoni poa.
Mm.
cheki, mwacha avae macho nne zake.
Sikuoni vizuri.
Mhm.
Hakuna cha macho nne hapa.
Mwase mpe wacha
Hii macho nne tutaichukua. Hii macho nne tutachukua hii macho nne.
Wewe ni nini?
Unaumwa na maisha
Hati pesa, hati pesa
Ni nini wewe mzee wa private
pesa za mtu zina.
gani?
makofia?
unamtamani kuwa
Kwanza huyu mama asikae hapa kwa sababu huyu hapana.
Eh.
Let me call my lawyer, the police.
Mm.
Lawyer.
Uko na hadi lawyer?
Bro, tusaidie tuchukue hii bagi.
Wacha kunigusa. We, kuja hapa. We, ona anaenda
Tusaidie tuchukue hii bagi ya huyu mama.
Keti, nataka kujua ile pesa kwa nini ulipeana kule.
anataka kuchukua bibi. Ehe.
Chamwilu.
Ita lawyer.
Ha, hello.
Mm.
Chamwilu.
Anachukua mkopo pesa yangu amechukua mkopo.
Wacha niwaulize wanakunywa nini na nini.
Pesa yako.
Mm. Sasa lawyer
Wapewe.
Unamsikia?
anajua.
Unamsikia hiyo pesa ya
Lawyer anajua. Mm.
Okay.
wewe una hiyo pesa unaitumia vibaya namna hiyo, pesa si ya hivyo.
Okay.
Utaumia mama.
Kwa nini ulimpa hiyo pesa badala ya kunipa mimi pesa?
Eh,
Pesa hakuna, alikuwa ananidai.
umepigia lawyer.
Kudai nini huyu?
Mambo ya nataka yani kwa nataka kuwanunulia something small to drink, something small to eat,
Kushughulikia takataka.
Na kwamba pesa enda kuhaisa hiyo, pesa enda kuhaisa.
baby. Sina time, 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 time. Oh.
Rudisha ile pesa mama kabla hujaumia. Rudisha ile pesa.
Chamwilu ali unajua time saa hii.
Time factor.
Mm.
Chelewa sana bana. Anyway,
Unamsikia huyo mama anaongea kizungu.
We.
nimekuja
Yaani pesa yangu unakunywa
Mm.
nilikuwa na
pombe, unakuja unaniongelea mimi kizungu. Pesa yangu
Kula.
pesa yako kivipi?
unakunywa pombe, unakuja unaongea kizungu.
Mm.
Anyway, nasikia jasho.
Kivipi?
Pesa ipendi kelele.
Naumia mimi, pesa inaenda pesa.
Mhm.
Pesa ipendi makelele.
Wapeana pesa pesa yangu
Oh.
We ulipeana pesa ipi?
mimi.
Hapana.
Chamwilu.
Pesa ipendi noise.
We mbona unaumwa?
Hapana, huyu mwanamke namdai.
Mimi
Mbona ameng'ara leo hivi?
Sijampatia pesa. Namdai pesa yangu, ndio hiyo pesa yangu.
Mbona ameng'ara hivi?
Waona pia wewe.
Nakwambia ndio hiyo pesa yangu, amenunua hadi
Mm.
Luku ni moto
bagi.
Kwa nini hukuniletea kwa nyumba
14 supu tena.
14 supu.
nikaeka?
Bora.
Unaona?
Mm.
Anakunywa pombe.
Chamwilu.
Ni nini uko na kesi na huyu Samuel?
Yaani wewe
Mumesema ni juice, ni Fanta, ni nini mletewe? Mimi naondoka.
Mm. Kwani kuna nini huko nyuma?
nimesema leo hapaondoki mtu hapa.
Gari langu, gari liangaliwe vizuri.
Samuel umenunua gari?
Nimesema wewe mama huondoki hapa mama, utanipatia ile bagi.
We.
Leo hapaondoki mtu.
Gari.
Leo hapaondoki mtu hapa.
Samuel umenunua gari?
Hadi gari.
Gari na pesa ipi?
Ala, Chamwino umenunua gari.
Na pesa gani?
Pesa utas. What is money? What is your problem?
Huyu mama utajua pesa za wazee haziliki.
Shida, shida kijiji. Mimi sahi
Utajua pesa za wazee haziliki.
Chamwino umekuja akuongeze. We, ongeza bibi yako pesa.
Atajua pesa za wazee.
Bibi, nikuulize.
Bibi ya nani?
Nashangaa mimi hata hiyo story ya pesa
Bibi ya nani?
Mbona inamuuma? Mbona sisi
hainiingii bado.
Bibi yangu ni
haituumi?
Mbona kwani umekubalia bwana wako kupatia wanawake wengine pesa?
Mbona nashangaa pesa ya mimi hata
namdai mamake huyu,
Wewe pesa mingi
Aliiba nini
namdai pesa
atakupatia bibi yako.
yako?
yangu huyu.
Hebu imagine huyu
Oh, bas.
pesa ziko na watu, pesa
unajua alimpatia.
Namdai pesa nyingi.
zinakaa na watu. Excuse me again.
Namdai pesa nyingi. Umenileta
ona mpaka damu kwa mdomo. Damu sasa kwa mdomo.
Oh, mambo imechemuka.
Hiyo ndo ile pesa yangu inaitafuna. Unatafuna pesa yangu.
Sikia, sikia.
Huyu mama anakula pesa.
We, huo uzembe utapunguza sasa.
Si namdai.
Anasema alimpa pesa, alitoa wapi?
Good life.
Kwa nini alimpa pesa?
Chamwino.
My name. Say my name again.
Chamwino.
Wewe mama, hiyo pesa itakuramba.
Chamwino urudishe pesa.
Itamramba.
Rudisha pesa yangu.
Nataka niongezewe
Hapa hakuna kitu kitaongeleka hapa
Kwani wewe usikii?
zimepungua jamani.
mpaka ile pesa niione. Hapa nimesema hakuna kitu chochote kitaongeleka mpaka pesa niione.
Mimi nasikia uchungu sana. Kwa nini unapeana pesa huko nje? Sasa wewe niambie hiyo pesa ilitokaje?
Nini?
Hiyo pesa ilitokaje?
Namdai.
Gloves maybe. Gloves. Gloves.
Yaani hadi sasa huwezi mshika, unamshika na glove.
Pesa yenyewe hiyo ni ya Mama Hamisi.
No, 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 no.
Mama Hamisi alinipatia pesa yake.
Mpaka ujiangalie bwana.
Wewe umechukua hiyo pesa na pesa na
Alitoa wapi?
Na wewe ulitoa wapi hiyo pesa?
Alitoa wapi hiyo pesa?
Tunadaiana.
Alitoa wapi?
Huyu mama namdai.
Si wewe ulimpea?
Hapana, mimi namdai huyu mama, sijampea pesa huyu.
Na mbona inakuuma kama hujampea? We
Amekuja kuleta leo.
Hebu niambie vizuri nielewe.
ulimpea pesa, tuliona.
Toa kinagaubaga haba.
Nimesema hiyo pesa mama utaitoa.
Tulibadilisha, tuliuziana nini?
Yes.
Wazee pesa zao haziliwi.
Nini tuliuziana ukanipa pesa mimi mwenyewe?
Wazee pesa zao haziliwi.
Umeshindwa kulisha bibi yako hata uje hapa mgonjwa sasa naona hata asikia alafu unaitisha pesa.
Kuna siri gani hapa mbona sielewi?
Una pesa gani wewe?
Bibi amekula pilau, amekula pilau huyo.
Wewe umemuliza pilau saa ngapi wewe?
Usimuone ameweka miguu juu namna hiyo.
Chamwino
Umemuliza pilau gani?
Ni pilau anasubiri juice.
umenunua gari.
Iko hapo nje. Gari yangu kwa hapo nje, mnyama mnyama,
Anasubiri.
Wewe upenda mtu mpaka imenunua gari.
sitaki kelele mimi, nacheza na AC.
Haondoki nayo hiyo gari nakwambia.
Gari
Leo ni leo, huondoki nayo hiyo gari. Na ukiondoka nayo gari unipee pesa yangu.
Wewe unalia nini?
Muone.
Pesa.
Pesa za nini gari?
Umekaa hivyo vyote miaka yote una gari yako ya wenyewe.
Tulia mama, tulia. Nakwambia leo atatoa huyu.
Akuongeze
Security hapo
Nakwambia
zingine.
tight
leo
Wewe toa pesa
hapo
hiyo pesa
wewe.
nimepanga line.
utaitoa.
Aongeze pesa.
Hata hiyo gari yako kaiwashe moto mimi.
Ongeza kama 4 laki.
Pesa za wazee haziliki mama. Pesa yangu kitakuramba.
Kwani wewe ni mzee?
Mume wangu
Hakulala huyu.
Pesa ijui mzee, pesa ijui mimi, mimi ni bidii yangu, ni
umeniaibisha. Umeniaibisha gari, gari, gari huyu.
Mama.
connections, ni God manze, ni God.
Huyu gari huyu.
Ni God.
Ah, umeniaibisha.
Ni God. Ni God.
Ni God manze.
Ni God manze.
Chamwino, Chamwino.
Ni God.
Chamwino.
Wasemaje wewe ni kununue pesa ngapi? Mimi nikatie huu mkono tu.
Andani manya yuyu pesa yangu mimi kununua.
Hii urembo urembo na
Chamwino ni God manze. Hebu waoneshe ni God manze.
Ni God manze. Ni God manze.
Ai.
Pesa yangu ilikuwa huyu mwanamke namdai pesa yangu.
Wajua huyu mwanamume wajaribu kuniweka msielewe. Lakini chenye nataka nijue Chamwino mpaka amenunua
Mweleweshe. Chamwino pesa ulitoa wapi?
Ni God manze.
gari, pesa zimetoka kwa huyu.
Umenunua gari na pesa gani?
Ni God manze.
God, ni God mazee. Umenunua gari na pesa gani niambie wewe?
Nikupe connections.
Oh, umekuja kuniletea shida.
Wewe hapa shilingi ngapi hii kijiji yako?
Sasa nyinyi wazee sikizeni, huyu mwanamke hatoki hapa kwa sababu mimi namsikia huyu mwanamke alikuwa amekuja kuniletea pesa yangu huyu.
Nipigie hesabu nikupe pesa uniondokee. Kuna venye nataka kupanga vitu kwa hii kijiji upya.
Haya, muongeze zingine venye ulimpea.
Hapa ondoki.
Gonga hiyo kofia umburuku.
Ulipeana vipi?
Si ugonge kofia.
Gonga.
Yaani mtu watu wako na dunia, watu wanateseka lakini watu wengine ni wapa.
Wewe mama unachezea wazee wa kijiji.
Rada zako safi, shikilia.
Unanipatia ndonga mimi? Nakwambia wewe mama unachezea wazee wa vijiji.
Si unaona? Si unaona?
Wewe mama unachezea
Umeona saa hii? Umeona hiyo kofia? Si umeona?
Kofia tu hii.
wazee. Hii pesa nakwambia hii pesa uendi naye wewe, utanipatia pesa yangu.
Anafanyia nini? Tuulize swali.
Lakini kweli
Kofia wewe ingi maji, hii kofia haio.
Weka chini. Weka unikuoneshe pia mimi.
Mzee,
lakini kweli hata hivyo hata hivyo
Weka chini uone.
mzee, hii kofia haiogi.
hata hivyo hata hivyo hata hivyo ni venye nilikuwa najifanya tu sijalala.
Hakulala huyo mama. Hakulala huyo mama. Mimi nimesema
Nimeamua kama nikitokacho kwa mganga kirudi, lakini
pesa kamili. Pesa kamili.
pesa kamili sijalala.
Pesa kamili.
Sijalala.
Umepiga sherehe.
Pesa yote.
Kienda kwa mganga akirudi, lakini wewe umesema akitarudi zaidi.
Nakwambia atatapika. Huyu mama atatapika.
Nimetumia tu 200,000. Hapo kwa ya tatu ndio nachomoa.
Ya wazee haitumi, utatapika moto.
Ai. Hivyo.
Viboko.
Nimesema wacha nirudi nijue baba. Sasa
Huyu mama nimekwambia hatalala.
Weka kofia chini.
Hapana, hadi atoe pesa.
Weka. Si umesema ni vita ya maji.
Hii kofia haikai.
hakukaliki.
My friend, hii kofia ukimwagia hayo maji yako hii itageuka kitu kingine hapa.
Ehe. Nikimwagia maji.
Tutakimbiana. Usifanye kitu kama hiyo.
Mbona inakuuma?
Wewe Usifanye kitu kama
Mbona?
Msimchome mume wangu kabisa.
utaleta shida zingine ambazo stahili zikae hapa.
Msijifanye na uchawi wangu mkachoma mume wangu,
Aha.
Eh.
siyataki hayo.
Unakuja aje nini kama mwanamke?
Mimi nasema huyu
Mnanidhuru mimi sababu mdhuru huyu kwa polisi.
Eh?
mnamwona, mzuieni huyu, mzuieni.
Wana regesha.
Ushalewa asubuhi.
Nakwambia haendi mahali huyu.
Asubuhi
Mm.
Jamaa.
Chamwilu.
Nakwambia huyu haendi mahali.
We, rudi huku.
Hey.
Mzuieni akae hapa. Kaka hapa hapa.
Acha twende, wewe si wewe
Hapa hapa wewe mama.
Wewe
ulimpatia pesa.
Huyu haendi mahali, nimesema
si wachane na yeye.
Keti, tutaishi hapa,
alipatia ile pesa yangu.
Mbona inakuuma?
tutakaa hapa, tutakaa hapa.
Hii bagi mimi nitachukua.
Wewe mbona inakuuma?
Pepe, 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 haina chochote, iko na document.
Mbona inakuuma?
Nimekwambia hata lala huyu.
Na wewe mbona inakuuma?
Hey,
Pesa yangu.
hey, kiongozi.
Ulimpea?
Pesa amepeana mpaka gari zanunuliwa, mimi sina pesa
Alipeana wapi? Alipeana wapi?
Wewe unajua amenunua gari gani?
basi.
Mercedes S-Class.
Nashangaa. Si ile pale gari.
Mercedes.
S-Class. Na wewe tuktuk.
Wewe unaona?
Mimi natembea na miguu.
Tena kala ni black black gari mnyama mnyama una shine kwa giza.
Pesa yangu. Eh?
Samuel, logbook iko wapi?
Toa hizo pesa.
Napigiwa simu hapa, naambiwa pesa
Niko na duplicates.
Toa hizo pesa,
zote
Ah, hizi ni vitu za muhimu,
Na wewe
utaregesha basi.
huwezi pea watu hivyo.
huna hata baiskeli na bwana yako ananunulia na Mercedes S-Class.
Utaregesha.
setting yangu.
Eh, wewe huna hata gari.
Huyu. Sabini yako ukahongane kwa huyu.
Sijamnunulia mama. Huyu mwanamke nimemkopesha pesa hataki kunilipa.
Ukahongane kwa huyu.
Umemkopesha
Ameniambia siku mbili.
Mlikopeshania wapi?
saa ngapi?
Si lazima mjue.
Tulikuwa saa ngapi?
Huyu mwanamke
Hakuna.
Uone.
namdai.
Hata kama ni
Alienda bank.
Hizo pesa.
kukopeshwa bado bado. Sasa wewe ndio nilikuwa nataka tuongee na wewe.
Yaani mimi natumia uchawi wangu wote tena mimi naponzwa jamani.
Naona hii maji yako inasaidia sana. Hii maji nikae nayo.
Naponzwa mimi.
Ni pesa ngapi maji hii?
Ninasema
5 30,000.
Huyu yani iletwe ingine maji kama eh?
30,000.
Only.
Eh.
Leta nne.
Ona takataka ona.
Leta nne.
Ine
Ona takataka na mimi sina
Ah,
kama hizi.
ndururu.
maji over Pastor Ezekiel.
Eh.
Hebu
Nne kama hizi.
Che, ona.
leta.
Mm.
Leta hizo maji sababu naona zilizonisaidia kwa sababu
nakwambia kitakuramba wewe mama.
Ah, mimi sitaki na hii pesa.
Ni umetoa hiyo pesa?
pesa.
Leta pesa yote.
Unataka na M-Pesa?
Hapana.
Ni nini wewe?
Lipa na M-Pesa.
Pesa yangu bwana. Wewe mbona unatumia pesa? Mbona unatumia pesa yangu ovyo ovyo mama?
Pesa yako
Hiyo pesa hailipi.
Sasa kama mtu anaweza fanya, unajua sikuange hivyo.
Mm.
1 2 niseme.
Mwanamume anadai mwanamke.
Sema.
Sema, sema nijue kuna nini?
Sema. Sema.
Ongeza.
Eh?
Sema.
Kuna nini?
Eh?
Eh?
Mbona utaki aseme?
Hakuna, namdai huyu.
Mm.
Kwani?
Mbona
Basi
Namdai.
umebadilika?
ile sasa basi kama unanidai naomba ile time bado sijapata pesa saa hii.
Wasema nini? Namdai huyu.
Wacha nitakuja next week.
Ongeza mama hiyo pesa, isije
Mm.
Sema, sema,
Mm.
kakuumiza.
sema. Sema kuna
Mm.
Ongeza pesa.
Hiyo pesa iwe full.
nini jana? Jana kuna nini? Sema.
Hapana, hapana. Hii ni biashara.
Mm.
Biashara.
Kuna plot pale.
Mm.
Tunataka kumpimia huyu mama.
Uongo. Uongo.
Hai, hai.
Ongeza hizo pesa niende zangu,
Unaona huyu sasa?
Wewe bwana yako ni wewe mwana na ploti
Unaona sasa?
mnanichelewesha.
ngapi wewe?
Ndio nashangaa mimi.
Mnanichelewesha.
Unaona sasa anasema
Aongeze stock.
Wana ploti
uongo.
Ongeza pesa ama nini?
ngapi tofauti na hii?
Eh?
Aongeze ama useme.
Tena hii plot yenyewe mnyang'anya.
Yaani wewe mama, badala kuwa umekuja kuniletea pesa yangu, unasema niongeze pesa.
Wasikia? Hii plot yenyewe kwa mnyang'anya mamake nani hapa.
Mm.
Tena bado na
Hutalala.
Wewe unaongelea mambo ya pesa pesa.
plot nyingine atawakuuzia.
Wewe unajua bank, bank.
Atakununulia.
Mm.
Nimekuuliza.
Bank.
Nimekuuliza. Hiyo plot yenyewe nataka kuuziwa ni gani? Na plot ni hii moja.
Angalia.
Tena hiyo yenyewe si yetu, tunanyang'anya kwa nguvu.
Bank
Ni nini?
sitaki makelele.
Mm.
Banki gani?
Pesa itaki kelele.
Wewe mama, hiyo
Na jisia chachu huyu.
Ongea pole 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 pole.
pesa.
Yajisikia chachu
Ama
Wewe
huyu.
mnikae kando, mtu akitaka kuniona mnakuja kuniona pale one in one. I don't understand.
pesa yangu ndio inakufanya unaongea kizungu sasa.
Wasikie. Hata ni Kijerumani hiki.
Mm.
Jamani.
Kijerumani hiki.
I wish Mama Hamisa angekuwa
Haki huku nje
Toto,
anaweza sikia.
mnateseka.
toto.
Mama Hamisa angeweza sikia hizi
Huku hivi ndivyo
Wanaambiwa na pesa.
mambo.
mnateseka.
Eh?
Lero ni lero.
Sasa unatuita sasa unatuita wateseki.
Samuelo, twende kwa gari tuoneshe hiyo gari inakaaje.
Mnateseka maskini, mnateseka sana, mnateseka sana.
Twende tuoneshe hiyo gari inakaaje. Twende.
Wewe mama leo utatoa pesa.
Yaani wewe bwana yako ananunulia demu mwingine
We.
Mm.
Mercedes S-Class.
Atatoa pesa.
We, chukua.
Atatoa pesa. Mimi pesa yangu haitafuniki.
Nahitaji pesa. Mimi pia sitaki kujua nataka pesa.
Ngumu kumeza.
Pia mimi nataka pesa.
Kama mtu ana bank, wewe unajua bank venye ina
Nimekwambia
Pia mimi nataka pesa.
security. Kuna watu wanaingia pa pa pa.
Chamwes, twende kwa gari, utuoneshe gari.
Fanya mambo, fanya mambo bwana. Fanya mambo bwana.
Twende utuoneshe gari.
Fanya mambo niondoke.
unajua
Ongeza pesa.
Pombe yangu niendelee pombe kwa gari.
umekula ile salio hiyo.
Mm? Salio.
Takuramba hiyo.
Utamramba.
Ongeza basi ama nikuje mida
Ni
Salio hiyo.
ya saa ngapi?
God manze. We, twende utuoneshe gari.
Mida ya saa ngapi?
Mida ya saa ngapi? Wewe usirudi hapa.
Mida ya saa ngapi nikuje hizo zingine?
Wewe unataka kulia sasa. Ona huyu.
Ongeza pesa hiyo mama.
Wewe
Unazimia.
We, bibi yako atakuzimia hapa.
Twende Chamwelo, twende kwa gari.
huyu basi mnafanyaje? Mtanibebea kwa gari ama huyu msitaki kumwacha jamani, mamangu
Mamake, amka amka.
Mm.
nilimpenda
Utambeba kwa gari.
Namdai huyu.
Hulipi pesa wa mwingine,
lakini sasa saa hii mambo ni
Mm.
ona venye amepiga luku kwanza.
mingi. Mambo ni mingi. Unajua pesa inapeanga mtu shughuli.
Huyu mwanamke mimi namdai
Sina time.
Wewe unajua alimpea pesa ngapi?
pesa yangu hataki kunilipa na leo amekuja.
Ni mzembe wako huyu.
Wewe unajua alimpea pesa 4.5 million.
Mm.
Sasa ona, ni mzembe wako,
Hiyo pesa yote.
Uzembe.
Ati mimi msembe
nilijua tu mimi.
We, Jonte, twende kwa gari.
wangu. Sasa waniongezea bibi wanne.
We.
Nini?
Anataka kuniongezea.
Ah, fanya hivi, toka.
We Chamwelo.
Sawa.
Chamwis.
Na mimi nimesema
We.
Kuja hapa.
pesa yangu lazima itarudi.
Kuja, kuja. We, fanya hivi. Toka na bibi yako. Nataka kuzungumza kitu hapa. Toka, we, chukua bwana wako enda.
Endelea.
Enda mpigane.
Enda umpige kofi. Ni aje
Wao waendelee.
Angalia naenda
ananunulia demu mwingine S-Class.
Nakusubiri kwa nyumba.
na mke wangu na huyu mama. Pesa yangu mimi
Nakwambia nakusubiri kwa nyumba.
Wewe mama unapeleka wapi?
We, fuata bibi.
huyu pia pesa yangu mimi nataka kwenda naye huyu.
Hebu ona anaingia.
Fuata bibi yako utachapwa.
Uone watu wamevaa white.
Toka hapa.
Tutaenda.
Heshimu white. Watu wamevaa white alafu
We. Chamwelo.
Hiyo gari umeweka huko nje. Pesa umetumia.
Haki mmenichokesha, wacha niende nikaoge sababu sijazoea pressure hii.
Enda, tunakuja hapo kwa gari. Tunakuja kwa gari.
Twende wapi wewe? Tunatoka hapa na wewe, wewe utatuambia vitu umefanya na pesa.
Tungoje hapo kwa gari. Toka.
Nyinyi na nyinyi cross cross deal. Pesa kwangu kwangu.
Tunakuja hapo kwa gari.
Lakini kama nikukopewa mnaweza kuja niwakopeshe, mnarudisha na interest times.
Sasa sisi tukukopeshe pesa yenye imetoka kwa makofia.
Sasa unatuita maskini.
Hamna chochote mwanzo wewe vile nakuona.
Wacha kuniangalia hivyo.
Wewe mmekula kweli, mmekula.
Hatujakula.
Wewe hii mkono wako nataka unikatie ni pesa ngapi? Nataka tu maridadi tu niekelee hapo kwa gari hapo nikionanga hii peke yake.
Ati sasa tukupatie mkono ya mtu unataka kununua.
Toka. Toka.
Peke yake.
Enda, tunakuja kwa gari.
Okay. Huu mara nime Okay, wewe sasa kuliendaje huu naye? Jamani.
Wewe unataka nini wewe?
Ako sawa lakini mnamwangalia vizuri.
Tutajua.
Si unaona ako hai?
Sasa kitu ulienda jana sasa ulimwacha.
Semeni, andika list ya vitu anataka mniletee hapo kwa gari niende nimchukulie nilete.
Ni
Sawa.
hatutaki.
Tafadhali, please.
Sawa. Ni sawa.
Pesa itaki noise. Sikia ndogo.
Sawa, tunakuja.
Unaniita dogo. Chamwilu.
Wewe.
Sitaki story zenu.
Sawa.
Ma.
Mama Hamisi.
Ma.
Hey.
Ma.
Mama Hamisi, umesikia? Umesikia? Jikaze kimwanamke. Tafadhali unataka ukae hivi juu kuna ya tatu tunafaa tutoe. Akijikaze. Umemwaga machozi kweli kweli. Nilikuwa nakuona lakini tunasema haki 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 Mama Hamisi asilipue hii maneno. Shikilia hivyo tutoe ya tatu. Najua uko na uchungu lakini shikilia hapo hapo. Sawa, wacha Jonte, twende tupike hiyo lunch. Uko na hiyo 200.
Lunch gani ma?
Tupike Mama Hamisi akule. Sawa. Wacha nitayarishe moto.
Kuna unga ya uji.
Unga ya uji iko. Wacha tukutayari. Mama Hamisi shikilia, tunakuomba.
Ma, pesa.
Hey, ni God.
Alafu anasema ni God. Hey.
Fanya hivi, wacha nitayarishe hizo kuni.
Twende bwana.
Twende,